اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Innahu huwa khairu nasirin wa huwa mu'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani zimshukie yule ambaye ni kiongozi wa umma Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na watu wa nyumbani kwake na masahaba wema walofata mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala hadi siku ya mwisho. Leo ni tarehe ya kuzaliwa Al-Imamu Al-Hadi Naqi alayhi salam, ambapo katika historia ya Kiislamu leo ni siku adhimu, leo ni siku kubwa, leo ni siku ya Waislamu kufurahi, leo ni siku ambayo ilipatikana nuru katika nuru za Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo ni katika zile nuru 12 ambazo mtukufu wa daraja Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alizoziagiza kwa ajili ya kuja kuendeleza kile kile ambacho alichokiendeleza mtukufu wa daraja Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambapo mtukufu wa daraja Muhammad azungumza katika maneno yake katika vitabu vyote, katika njia zote, anazungumza akisema Bismillahir Rahmanir Rahim, huku akiwaeleza wale ambao watakaokuja kufata yale ambayo Mtume Muhammad aliyazungumza, huku akiwaambia inni tarikum fikum thaqalain, hakika mimi nimekuachieni vizito viwili, Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na siyo sunna ambayo wengine wanaweza fikiria, bali ni kile ambacho tunachozungumzia sisi ndiyo watu wa nyumbani kwake. Na ambapo tunavyozungumzia hadithi hii imepokelewa kutoka katika vitabu vingi katika njia tofauti, ambapo ndugu zetu Ahlus-Sunna wal Jamaa wanaitakidi kuwa Mwenyezi Mungu alivyomtuma mtume alituachia vizito viwili, Qur'ani na sunna yake. Lakini kwa uhakika wa mambo sivyo jinsi wanavyofikiria wao, bali Mwenyezi Mungu ametuachia vizito viwili, Qur'ani na watu wa nyumbani kwake. Ili kuthibitisha maneno haya, mtukufu wa daraja Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alivyoona umma umeelekea sehemu ambayo sio nzuri, aliwaambia yati min ba'di 12 khalifa, watakuja baada yangu makhalifa 12, kulluhum min Bani Hashim, na wote hao makhalifa watakuwa ni katika Bani Hashim. Na kwa hiyo siku kama hii ya leo, moja katika zile nuru za Allah subhanahu wa ta'ala, moja katika zile nuru ambazo mtukufu wa daraja Muhammadi alizozihusia kutuambia watakuja viongozi 12, nuru 12, nuru ya 9 ni nuru ambayo tunayozungumzia leo hii, ni nuru ambayo ni Al-Imamu Al-Hadi Naqi, nuru ya 10 ambapo itakuja kutuangazia ndani ya ulimwengu huu, kuja kutuelekeza yale ambayo yatakuwa yameenda kinyume, yale ambayo yatakuwa tumeyachupa mipaka, ambapo inazungumziwa katika historia ya Kiislamu. Al-Imam Ali Al-Hadi Naqi alikumbwa na msukumo mkubwa sana katika historia ya Uislamu, ambapo alivyokuwa tu ameshachukua utawala na uongozi kutoka kwa baba yake Al-Imam Al-Jawad. Inazungumziwa katika historia kuwa alipambana na watu ambao wanaitwa Al-Ghulat. Al-Ghulat ni katika makundi ya Mashia, ni katika makundi ya wafasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, ambapo hawa watu wao waitakidi au wameenda kuwapenda zaidi Ahlul Bait alayhimus salam. Wamechupa mipaka katika kuwapenda Ahlul Bait alayhimus salam, kiasi ya kwamba wakafikia kuwaita Ahlul Bait alayhimus salam ni katika ile daraja ya uungu, wakafikia kuwaita Ahlul Bait alayhimus salam wana daraja ya utume, kiasi ya kwamba mapenzi yao yakawa yamezidi, kiasi ya kwamba yakawa yamechupa mipaka. Hawa watu walivyokuwa kipindi cha Al-Imam Al-Hadi Naqi, Ilikuwa ni moja mwa sera za Al-Imamu Al-Hadi kupigana vita na hawa watu, kuwapiga vita ili kuhakikisha yale malengo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alivyoyafikisha, yale ambayo aliwaambia hawa viongozi 12 watakuja kuzifikisha. Basi Al-Imamu Al-Hadi Naqi akawa ni mmoja katika wale ambao watakaokuja kuwaelekeza watu, atakayekuja kuwaelekeza hawa watu kama kuwapenda Ahlul Bait alayhimu salam ni wajibu kwa kila ambaye ni Muislamu, lakini mapenzi yale yasije yakazidi yakafikia kiasi ya kwamba hawa Ahlul Bait alayhimu salam wakapewa daraja ya uungu. Na hapa inazungumziwa katika historia, kuna wale ambao waliokuwa ni maghulat, kuna wale ambao walikuwa wakiwapenda Ahlul Bait alayhimu salam zaidi kiasi ya kwamba akafikia daraja ile ya kuwaita Ahlul Bait alayhimu salam ni waungu, au kuwasifia katika daraja kubwa zaidi ambayo wao Ahlul Bait alayhimu salam walikuwa hizi sifa walikuwa hawazitaki. Kwa hiyo Al-Imamu Al-Hadi Naqi ni moja katika zile nuru zilizokuja kupambana na hii fikra na hili liwimbi ambalo lilokuja kuwatambua kama Ahlul Bait ni kitu ambacho au ni watu ambao wana daraja ya hali ya juu kama daraja ya uungu. Kwa hiyo Al-Imamu Al-Hadi Naqi akaja kwa ajili ya kuja kupiga vita hii sala, kwa ajili ya kuja kuwaelekeza watu hawa kama wao ni wafasi wa Ahlul Bait alayhimu salam, lazima wapende Ahlul Bait alayhimu salam, lakini iwe katika ile misingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeiweka, iwe katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu aliyoiambia wale ambao ni mitume wake, wale ambao ni mawasii wake waifate kile ambacho Mwenyezi Mungu alichoambia kuwapenda Ahlul Bait alayhimu salam, ambapo Mwenyezi Mungu anazungumza katika maneno yake akisema, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, waambie ewe Muhammad, sitaki chochote kile kwao isipokuwa ninataka wao wapende Ahlul Bait alayhimu salam, wapende watu wa nyumbani kwangu. Kwa hiyo mapenzi yakawa na misingi, mapenzi yakawa na daraja ambayo watu lazima wafate ile misingi, wafate ile daraja. Kama watu watakuwa wanaenda kinyume na ile misingi ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka, basi moja kwa moja watu hawa lazima wapigwe vita. Moja katika watu ambao walikuja kupiga vita hawa ambao ni maghulat, wale ambao walizidisha zaidi kuwapenda Ahlul Bait alayhimu salam, wakawapa daraja ambayo Ahlul Bait wao wenyewe walikuwa wakipinga ile daraja. Mmoja wao ni Al-Imam Al-Hadi Naqi. Al-Imam Al-Hadi Naqi, ambapo baada ya kupambana na hii harakati ambayo ilikuwa ni harakati ya kuwapenda Ahlul Bait alayhimu salam, ambayo inaitwa na harakati ya Al-Ghulat, alipambana na harakati nyingine ambayo inaitwa haraka ya At-Tahrif al-Quran, ambapo inazungumziwa katika historia ya Kiislamu, ambapo kuna baadhi ya Waislamu au kuna baadhi ya watu ambao walikiitakidi au wana imani ya kwamba kuwa hii Qur'ani ambayo tuliokuwa nayo ni pungufu. Kwa hiyo Al-Imam Al-Hadi Naqi akaja kupambana na hii fikra ili kuja kuwaelekeza watu kama Qur'ani ambayo tuliokuwa nayo mikononi mwetu ni Qur'ani ambayo ndiyo ile ile ambayo imemshukia Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad akawasomea watu wengine, na wote wakawa wanaisoma mmoja hadi mwingine mpaka ikafika kipindi hicho cha Imam. Kwa hiyo hakuna hata herufi moja iliyopungua, hakuna hata neno moja lililokuwa limepungua. Ni yale yale ambayo yaliyokuwa Mtume Muhammad akiyasoma, yale yale ambayo yalikuwa akizungumziwa, ndiyo yanakuwa ni yale yale ambayo yapo katika Qur'ani. Kwa hiyo Al-Imam Al-Hadi Naqi alikuja kupambana na hii fikra pia wale ambao walikizungumzia kuwa Qur'ani ni pungufu. Na pia huyu imam baada tu ya kuja kuzungumza, kuwaeleza, akaja akatoa ushahidi mwingi katika Qur'ani. Moja mwa ushahidi akasoma, hamjasoma Qur'ani al-Karim, ambapo Mwenyezi Mungu anazungumza akisema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio tumeishusha hii dhikra ambayo ni Qur'an al-Karim, na sisi ndio tutakaoihifadhi. Kwa hiyo Al-Imam Al-Hadi Naqi akaja kwa kitu ambacho kilichozungumziwa kwa wale ambao walikijiita ni Waislamu kusema kuwa Qur'ani ni pungufu. Akaja akawaeleza kwamba kuwa Qur'ani hii siyo pungufu, Qur'ani ambayo ipo mikononi mwetu ndiyo ile ile Qur'ani ambayo aliyekuja nayo mtukufu wa daraja Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hiyo Ikawa ni harakati mbili ambazo Al-Imamu Al-Hadi alipiga nazo vita. Mojawapo ni ile harakati ambayo inaitwa ni harakati ya maghulati, na harakati nyingine ikawa ni harakati ambayo ilianzishwa na watu wengine ambao ni Waislamu, ikawa ni harakati ya wale ambao wanasema Qur'ani ni pungufu. Na Imam Al-Hadi Naqi pia kuna harakati nyingine ambayo aliipiga vita, ambapo inazungumziwa ni aina moja ya fitna khilqatul Qur'an. Kuna wale ambao katika Waislamu walikuja wakazungumza kuwa Qur'ani imeumbwa, Qur'ani ni kitu ambacho kilichoumbwa. Kwa hiyo Al-Imam Al-Hadi Naqi akaja akapambana na hii fikra pia, kuja kuwaelekeza watu, kuja kuwafunza watu, kuwaelekeza watu kwa kile ambacho kinachozungumziwa kuwa ni Qur'ani, kuja kuwapa mtazamo sahihi wa Qur'ani, kuja kuwaelekeza sahihi kile ambacho lazima wakizungumzie kunako Qur'ani, sio kuizungumzia Qur'ani kuwa ni kitu ambacho kilichoumbwa, kuja kuzungumzia Qur'ani ni kitu ambacho kilichobadilishwa, kimeletwa kile ambacho Mtume Muhammad alikuwa akifanya. Kwa hiyo akaja akawaelekeza watu na kuwafunza watu kile ambacho kikawa ni moja mwa mambo ambayo mtukufu wa daraja Muhammad alichowahusia watu wakifate, ambao ni Qur'ani na watu wa nyumbani kwake. Kwa hiyo siku kama hii ya leo ni siku adhimu, siku kama hii ya leo ni siku ambayo mashia wote wale ambao wapendao haki ulimwengu mzima wafurahia katika siku kama hii ya leo, ambapo ni siku ambayo ulimwengu ulijawa na furaha, ulimwengu ulitandaa na mawingu ya furaha, ambapo kuzaliwa huyu Al-Imam Al-Hadi Naqi, ambapo katika nyumba ya Al-Imam Al-Jawad alikuwa akisubiriwa kiongozi ambaye atakayekuja kuchukua uongozi wa huyo ambaye ni Al-Imam Al-Jawad, na Imam Jawad aliyofariki, basi hatami ya uongozi akaichukua yule ambaye ni Al-Imam Al-Hadi Naqi. Kwa hiyo kuzungumzia haya masiku ni masiku ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni masiku ambayo yanayofanya waumini nafsi zao kuwa ni nafsi zile ambazo zinamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi, na matukio ya Kiislamu ndiyo matukio ambayo yawafanya Waislamu kuwa katika mstari ulionyooka, ili Waislamu wajielewe wametokea sehemu gani na wameelekea sehemu gani. Kwa hiyo siku kama hii ya leo ni siku adhimu, ni siku tukufu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wenye kusikia mengi na kufuata machache ambayo ni madogo, ambayo ni mazuri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.